CCM.
Kuna swala pia ambalo limeulizwa la wananchi kwa maana ya wafanyabiashara wa mifugo kupeleka mifugo kwenye minada na kutakiwa kutoa fedha kwa maana ya shilingi 1000 kwa ajili ya kusafirisha mifugo kwenda kwenye mnada. Swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba haliruhusiwi na maelekezo tutawaandikia watendaji wa kata kuhakikisha wanasimamia kwamba hakuna mwananchi anayeruhusiwa kutozwa fedha kwa ajili ya kupeleka mifugo mnadani, lakini badala yake mifugo itatozwa kwenye ule mnada wenyewe. Kutakuwa kuna matozo ya mnadani pale, lakini na wale pia ambao wanarudisha ng'ombe ambao hawajafanya biashara huwa wanapewa vibali vya rudisha. Kwa hiyo hilo liko hivyo na tutalitolea maelekezo kwa maandishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna swala
CCM, CCM.
Idara ya mifugo tunaomba sasa, kama ni baraza la halmashauri, ili liweze kupitisha, kuna uvujaji wa mapato yanayotokana na mifugo kwa maana ya ukosefu ya hawa watendaji wetu kutosimamia vizuri sheria. Maana gani nasema? Wakati wa kula kiapo serikali za vijiji waliambiwa kwamba mfugaji anaposwaga ng'ombe wake kwenda mnadani asitoze hela yoyote, kwa maana ng'ombe huyo atakuja kukutana na ushuru kula endapo atakapofika mnadani. Sasa basi, hawa watendaji wetu walichoanza kusimamia kila mfugaji, wakiangalia kila ng'ombe wanatoza shilingi 1000 moja, kwa maana ya mtu kupewa kibali kwenda mnadani. Kumbe hapo sasa ni pamoja na kuharibu mapato yetu. Hawa wafugaji ambao wana ng'ombe zaidi ya 50 au ng'ombe 100, anaweza akajikuta anadaiwa shilingi 100,000 kwa ng'ombe wake 100. Anaona vyema sasa, kwa kuwa sisi tuko mpakani na wilaya ya Uvinza, vyema niite mfanyabiashara ambaye anatokana na wilaya ya Uvinza ili aje anunue ng'ombe wangu, nipoze gharama ya kulipia 100,000 kwenda mnadani. Na kweli anatumika, wanaita wafanyabiashara kutoka Uvinza, ng'ombe wetu wa wilaya ya Kaliua wananunuliwa kwenda Uvinza, na mnunuzi anayetoka Uvinza anaenda kulipia ushuru Uvinza na kusafirisha ng'ombe wake. Hapo pia pato letu kutokana na ng'ombe litakuwa limesha pokonyelewa kwenda sehemu nyingine. Sehemu ya pili, hapa wilayani kwetu Kaliua tuna upungufu wa minada, na ujio wa waziri wa mifugo alipokuja mwaka jana alisema kwamba kwa maana ya wilaya ya Kaliua ni wilaya ambayo ni ya pili kiufugaji katika Tanzania. Wilaya ya kwanza ilikuwa ni Simanjiro, ya pili tuliokana sasa sisi wa wilaya ya Kaliua tunashika namba 2 kwa maana ya ng'ombe 564,800 kama na kidogo hivyo. Sasa akashauri kwamba inawezekana hapo wilaya ya Kaliua tuongeze minada angalau ili kukidhi mifugo yetu ipate kununuliwa kwenda mnadani. Na mpaka sasa tuna minada, najua ni minada 8, na ukiangalia hapa kuna sehemu inaitwa kata ya Kashishi, kuna sehemu ambayo kuna ng'ombe zinatoka nani Kahama, na kuna ng'ombe zingine zinatoka Kashishi kwenda Kahama kwenye wilaya nyingine, na kuna ng'ombe nyingine zinaenda Uyui pamoja na kata ya Makingi. Sasa kama ni ushauri, hizo kata mbili hizo zinatakiwa kama ni ushauri tuipe kipaumbele, tuweke mnada pale ili tupate kupata mapato yetu kutokana na mifugo yetu ya wilaya ya Kaliua. Kwa maana ng'ombe nyingi zinaenda wilaya nyingine, zinaenda wilaya ya Kahama, zinaenda wilaya ya Uyui. Naomba kama baraza hili libariki ili tuweze kupata mapato kwenye mifugo yetu ya wilaya ya Kaliua.
CCM, CCM.